Karibu Gospel Corner Channel.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mwana kondoo ameshinda. Popote pale ulipo mwana Gospel Corner, tunatumai uko salama na uko vizuri kwa neema za Mungu na Yesu Kristo. Sasa leo tunakuja na kitu kimoja ambacho kinaleta mkanganyiko mkubwa sana. Naposema mkanganyiko tunamaanisha ili swala la utatu hasa kwa Wakristo, lakini ni swala ambalo hata Waislamu cha kushangaza inaonekana hii mada inawavutia sana. Na kwa hivi karibuni tumekuwa tukimsikia mtumishi Ndacha akiwa analipinga hili swala kwamba hakuna utatu, mara akidai utatu ni ushoga, mara akidai utatu sio swala la kimungu kabisa, na amekuwa akitoa vifungu kadhaa katika Biblia ambavyo kwa maneno yake anasema hivyo vifungu havimaanishi utatu huu tunaofikiria sisi. Sasa swali linapokuja kuwa ni na utata zaidi ni kwamba ni Wakristo wengi wanaoamini swala la utatu, na katika huko kuamini kwao, unapowaambia swala la utatu ni kitu ambacho hakipo, unakuwa unawachanganya watu wengi sana. Na katika mada hii ya leo tunachokuja kukuletea ni kwamba mwisho wa siku watu wengi wanakuja kugundua kwamba Ndacha si msabato au mSDA tena, ni ana kanisa lake ambalo tunaweza kusema ameanzisha kanisa lake ama huduma yake ambao wanajiita wana matengenezo, na hivi karibuni walikuwa na kongamano huko Bagamoyo. Kuna klipu hapo utaiona akiwa na vijana kadhaa ambao kwa moyo wao wa kupenda wameungana naye, na katika kuungana naye katika hiyo huduma yake ya wana matengenezo, si kwamba wamelazimishwa au wameshikiwa mtutu wa bunduki. Hapana, ni watu ambao wameamua, na kuna hii klipu naomba uisikilize akiwa anawahoji hao vijana.
Si kama wale wanaambiwa man badala dinahu fakturuhu, yani ya kwamba mtu akibadilisha dini anakatwa kichwa. Huyo ni mtu ambaye ajifichi uso wake. Kwa mfano nikuulize,
Ndio.
imani yako ama dhehebu lako ambalo ulitoka ndio ukaachana na utatu, ukaachana na porojo na kanuni za makanisa, ukaja hapa, ilikuwa ni kanisa gani?
La Waadventista Sabato chini ya mfumo wa General Conference.
Kwa hivyo ulikuwa chini ya General Conference, kanisa la SDA.
Eh, ndio.
Kanisa lako lilikuwa linaitwaje?
Kanisa langu lilikuwa ni kanisa la Mkendo katika manispaa ya Musoma, mkoa wa Mara.
Ulilazimishwa na mtu kutoka?
Hakuna mtu alilazimishwa kutoka.
Ulisikiliza mwenyewe na ukaamua kuachana na dhehebu hilo ambalo ulikuwa ndani yake?
Nilisikiliza mwenyewe na nikafuatilia mwenyewe katika Biblia na roho ya unabii, nikagundua kwamba Mungu anayeabudiwa wa utatu sio Mungu wa kweli wa Biblia.
Ulipenda dhehebu hilo, ulikuwa na marafiki?
Mpaka leo bado wapo mule ndani.
Uliipenda?
Dhehebu nilikuwa nimelipenda, lakini kwa sababu siwezi kuabudu na wao pamoja, maana hatuwezi kwenda kuabudu Mungu wa uongo.
Ilibidi waache.
Ilibidi niwaache.
Haya, rudi hapo.
Amen.
Wewe naona kama unachukua. Sasa brother, habari yako bwana?
Nzuri sana.
Ukiangalia huyu mtu ni mtu mzima, ana akili zake. Si wazimu, mtu ambaye ana akili zake timamu. Ninawaambia hivi ili muweze kujua ya kwamba mnapigana na Mungu. Na hatujali sisi. Unaona kwenye posti zangu utaona nikikurudishia, maadamu nimeona ya kwamba unataka kunitukana, kunikejeli, kunidhalilisha, siwezi kukujibu. Maana ninajua ya kwamba wewe ni mateka wa shetani ambaye shetani anakutumia. Siwezi nikakujibu. Na mtu yoyote ambaye ananikejeli kwenye mtandao yangu, msiruhusu, msifikiri nitawajibu. Hasitawahi wajibu tena, kwa sababu nishajua ya kwamba mshakuwa mateka kwa ibilisi na kwa ufungwa wa madhehebu. Habari brother?
Nzuri sana mtumishi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevin William Masawe.
Kevin William Masawe.
Ndio.
Kevin, kabla hujakuja kukubalia kwamba utatu ni uongo, ulikuwa wa dhehebu gani?
Ndio. Mimi asili yangu ni Mkatoliki wa kuzaliwa.
Naam.
Na kule Katoliki nilifika siku nikashika Biblia mwenyewe nikaisoma, nikaona kwanza, nikakutana na fundisho andiko moja ambalo niliona hata nilikuwa sijahubiriwa, sijasikia mahubiri sehemu yoyote. Nikasoma kuna andiko kwenye Wanafunzi wanamwambia Yesu, tufundishe kusali. Sasa niliposoma ile sala ya Baba Yetu kule kanisani huwa wameiweka mbele sana. Sasa kumbe wao wanavyosali wanasali tofauti na Biblia. Kuna sehemu inatakiwa Biblia iseme usitutie majaribuni, lakini wao wanasema usitutie katika vishawishi. Sasa nilivyoisoma tu mimi kuona wanaenda tofauti hivyo nilichukia, nikasikia ndani sitaki hiyo.
Utaki hiyo, ukatoka.
Sijatoka na mimi ni mwanakwaya. Kwa hiyo nikawaambia sasa nikawaambia kwenye ile kwaya mimi nitakuwa nafuata hii.
Wa Katoliki. Okay. Ndio.
Kama nyie hamfuati hii mimi nitafuata. Kwa hiyo ikifika wakati wa hiyo sala mimi natumia Biblia na wengine wanaenda na hiyo ambayo haiko kwa Biblia.
Hiyo yenye wamejipangia.
Basi kwa hapo nilipoenda wakawa wanauliza, wewe mbona unaenda tofauti? Nimewaonyesha na mwisho wa siku nikatoka.
Alafu ukaenda wapi?
Nikaenda kwenye makanisa mengine ya Kilokole, TIG, huko nako nikaona bado hawaendi na Biblia. Nikaenda pia mwisho kabisa nimefika kwa Waadventista wa Sabato.
Wa SDA.
Pale nimewakuta wanaabudu serious sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilishindwa kuwaelewa mapema na nikakaa karibu miaka 4 pale.
Ndio.
Wanataka kunibatiza, sijui kilichonizuia ni nini, lakini miaka 4 sikubatizwa.
Huko umebatizwa.
Wakiniuliza unataka kubatizwa, nawaambia bado sijafahamu kile jinsi ninavyojifunza. Mwisho wa siku sasa ndio nikakutana na ujumbe pia huko ujumbe wako wa kuhusu Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Kumbe mimi nilishaona kuna Utatu Mtakatifu pale kwenye kanisa la Wasabato, lakini wa kwao hauonekani sana, umefichwa huko kitofauti.
Ndio.
Kule Katoliki unajulikana utatu ni kusema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi nilivyokuwa nimesoma nimeona huo ndio utatu. Lakini kule SDA kwenye kanisa la Wasabato hawasemi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini utatu nikaukuta upo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nilipoona hivyo nikajua kweli hata hapa napo sio kweli. Nilikuwa natafuta pa kuelekea, nikawa nataka niende msikitini. Msikitini nikakuta wanatumia Qur'ani.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi ninunue Qur'ani, nikaanza kusoma, nikajua msikitini nako pia ni tofauti, hawaendani, Mungu wao haeleweki.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nipo tu sasa, nikaanza kuwa mhubiri.
Ndio.
Nikaanza kuhubiri Kivyangu, nikanunua spika 200,000, nikaanza kuhubiri pale pale nilipokulia hapo mtaani.
Kivyako. Aha. Ndio.
Nimehubiri. Sasa wale ambao tunahubiria wengine wamekubali, tumeshapata mahali, tumeanzisha, tumepewa shule, tumeshafungua kanisa.
Sasa hivi sasa wewe ulipohubiri ukahubiri ukawa mumeanzisha kanisa la Waadventista hapo, ama ulitoka kwa Waadventista ukajiunga na kundi lingine?
Mimi nilitoka kwa Adventista na kukawa hakuna kundi lingine pale.
Alafu
Lakini sasa kwa sababu nilikuwa nikifuatilia nikijua nyinyi kuna watu kwenye mtandao wanahubiri kama vile ambavyo naelewa, nikiamini kuna siku nitakutana nao.
Okay. Okay. Asante. Kwa hivyo ukasikiliza ujumbe wetu kwenye mtandao, ukauamini na ukaanza kuhubiri hata kabla hujakutana. Sasa kuna kitu umesema ya kwamba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa kitu ambacho kilifanya uweze kujua kwa SDA ni utatu, sababu kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, ama kuna Baba, Mwana na Roho. Ni kitu gani kilikufanya ujue ni utatu?
Kilichonifanya mimi nijue ni utatu ni kwa sababu wao wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kule nako wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mbona linaonekana kwenye Mathayo 28 mstari wa 19, mkawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio, ndio,
Sasa huu utatu wa Katoliki na utatu wa SDA unatofautianaje na hilo andiko hilo?
ndio, ndio, ndio. Asante sana mwalimu. Unavyosikia utatu, maana yake ni neno la Kiswahili, kwa Kiingereza wanaita Trinity.
Ndio. Ndio.
Maana yake na ile andiko ya Mathayo 28:19-20 ile inasema, Yesu anasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba ambaye ni Mungu, baba yake Yesu, na kwa jina la Mwana ambaye ni Neno, ambaye ni Yesu, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu.
Ndio. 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 Sasa tofauti, sasa ukaona tofauti kwa wapi?
Tofauti sasa ya utatu na lile andiko, utatu maana yake wanasema kuna Mungu mmoja mwenye nafsi ngapi?
Ndio. Tatu.
Tatu.
Hana mwana.
Yani kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, lakini si watatu, ni huyo huyo mmoja.
Okay. Kwa hivyo hilo sasa ukajua kwamba hili ndio fundisho habari la uongo kwa Biblia lipatikani.
Na nilivichimba sana.
Inaeleweka hiyo.
Mungu akubariki.
Inaeleweka hiyo. Nilikuwa nafikiri ulitoka kwa sababu ya jina la Baba, Mwana na Roho.
Hapana.
Kumbe wametengeneza miungu mitatu. Haya, habari yako. Mimi naomba unieleze wewe naye ulitokaje kwa dhehebu lako lilikuwa gani?
Dhehebu langu lilikuwa ni Roman zamani.
La Katoliki.
Katoliki.
Ukatoka Katoliki ukaenda wapi?
Nikaenda SDA.
Kwa hivyo ulitoka Katoliki. Kumbe stage ya kwanza inakuwa Katoliki, ya pili ya
Ndio shika basi mimi nitoke.
Sasa ukatoka SDA, sasa ikakuwaje?
Baada ya kuwa SDA nimekaa miaka kadhaa hivi.
Shika.
Mafunuo haya, mafundisho haya ya utatu, tulikuwa tunajifunza kuhusu utatu, sasa tuelewe.
Ndio.
Kanisa, wazee na wachungaji wakatuambia kumjadili Roho Mtakatifu haipaswi kumfahamu.
Ndio.
Maana unamkufuru.
Ndio.
Na mafundisho kwenye Biblia, maandiko yanasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wewe Mungu wa kweli, Wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. wakujue Mungu wa pekee wa kweli.
Kwa sasa tutamjuaje bila
Kumfahamu?
Kumjifunza?
Kweli kabisa. Sasa ulipofika hapo ukapata ya kwamba hapa sasa kumekuwa na ukuta.
Yes.
Ukafikaje kwa sasa kujiunga na kundi hili?
Kundi hili baada ya tulianza kujifunza study by, nani, by, nani, Bible study.
Bible study, ndio.
Tukazuiliwa kanisani kwamba mnaleta machafuko. Kwa hiyo baada ya kutafakari tutafanyaje? Sasa hili fundisho limekuwa ni gumzo na tunaliona kabisa halipo kwenye msingi wa Biblia.
Mkataka kulihoji.
Tukataka kulihoji.
Badala ya kupewa uhuru wa kulihoji Mkazuiliwa.
wakatuzuia. Wakatuambia tunakufuru. Baada ya hapo wakatuambia tutafuta ushirika. Maana hamwendi mnaenda kinyume na sisi.
Kwa hivyo wanataka wawaongoze na mabavu. Mpaka muamini hili.
Mpaka muamini Na halihojiwi.
na halihojiwi. Ukasema ukafanyaje sasa?
Hapo sasa tukawa na wenzangu tukashirikishana tunafanyaje? Jamani, kuna watu wanaoamini Mungu mmoja wa pekee.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo ni dhehebu gani wana matengenezo? Kwa hiyo tukawa na connection ya mawasiliano na Pastor Masawe.
Ndio.
Akawa anatutumia baadhi ya mafundisho mengi sana.
Ndio.
Tukajifunza kwa kina. Baada ya hapo ndo tukafanya uamuzi wa kutoka kanisani.
Sasa ni pande gani ya Tanzania?
Ni Lindi.
Ni Lindi.
Yeah.
Mungu akubariki bwana.
Amen.
Asante. Na naomba tuweze kusikiliza huyu naye. Ninawaambia hawa watu ni watu wadogo. Hawa ni vijana barubaru. Watu ambao wanaweza kusikiliza. Biblia inasema vijana ndio wenye nguvu na neno la Mungu linakaa kwao. Kama kuna kizazi ambao huwezi kupoteza, wewe poteza wazee na wamama, lakini huwezi kupoteza vijana, mimi nakwambia.
Ndio, nadhani umeona hii klipu akiwa amewahoji vijana na majibu yao yalivyo. Lakini cha kushangaza imekuwa ni kwamba inaonekana hawa wengi wao wamefukuzwa kutoka katika dhehebu la Wasabato kwa namna ambayo sio nzuri, ambayo kwa wengi wao sasa imefika pointi wanaona kwamba ni kama vile Wasabato wamewatenga kwa nguvu na kwa namna ambao hao hawakutegemea kama kanisa lingewafanyia hivyo. Na sasa swali linakuja ni kwamba je, kila kanisa tunalolifahamu, aidha ni Wasabato, aidha ni KKKT, aidha ni Moravian, wana taratibu zao na kanuni nje na Biblia ambayo sisi tunakuwa tunaifahamu. Ndio maana unaweza ukasikia kuna kitu kinaitwa liturujia au kuna mwongozo wa kanisa ambao kuna taratibu ambazo zinafanyika. Kwa mfano tunaposema swala labda kumetokea msiba, mazishi, kuna utaratibu ambao upo mchungaji anafuata. Kuna namna, kwa mfano kuna kufungisha ndoa, umeona, huo kuna utaratibu unakuwa upo ambao ukifuatilia sana kwenye Biblia unakuta hakuna maandiko yaliyoonyesha kwa wazi kwamba utaratibu wa ndoa ulikaa hivi au utaratibu wa kuzika mtu ulikaa hivi. Kwa mfano tukiona Lazaro alipokuwa kwa mfano kuna yule mtu ambaye alikuwa amefariki, Lazaro rafiki yake na Yesu, ni kwamba hatukuambiwa kwamba alizikwa vipi, lakini tunaamini kwamba kwa kipindi kile alizikwa kwa taratibu za Kiyahudi, kwa kuna namna zao walizokuwa wameziweka, lakini Yesu hakuwahi kutuonyesha kwamba kuna namna gani unatakiwa kuzika, japokuwa tu kuna andiko linasema wacheni wafu wazikane hivyo, lakini ukifuatilia kunakuwa hakuna utaratibu wa moja kwa moja. Sasa ukija kwenye haya madhehebu kuna namna ambavyo wamepanga taratibu mbalimbali za mazishi, taratibu za ndoa Taratibu mbalimbali zilizopo katika kanisa ambalo kwenye vitabu vyetu vya kidini, Biblia ama wengine Qur'ani, unakuta haviko wazi kwa namna sasa ya kwamba ili kurahisisha mazingira ya kiuongozi na watumishi wengi wao wameamua kuwa na utaratibu maalum ambao unakuwa umeandikiwa kwenye hivyo vitabu, na wengine wameenda mbali zaidi, hata namna ya kufundisha katika Biblia wana taratibu, na huo utaratibu ndio ambao sasa unajiwa juu na watu wengi ambao wameenda kusoma kwamba kwa nini hata Biblia mafundisho yake tuwe na utaratibu wakati Biblia inajieleza iko wazi. Na ndio maana unakuta ni sababu mojawapo za kina huyu mwalimu wetu Ndacha kuanza kuhoji vitu kama hivyo kwamba kwa nini hata hii Biblia tuianze kuiwekea mipaka wakati Biblia tunaamini imejitosheleza kama neno la Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe ambalo aliweza kuwabarikia binadamu. Sasa yanakuwa yanaibuka maswali mengi kwa sababu ya hizi taratibu ambazo tayari madhehebu mbalimbali yameingiza na ambayo wamengine wameenda mbali kabisa, wanataka kubadilisha hata yale maombi ya Yesu Kristo aliyowafundisha wanafunzi wake, wanataka kubadilisha vile vifungu kuweka kwa namna yao, na kuna baadhi ya vifungu vingine ukifuatilia, kuna Biblia zinabadilishwa kinamna, kama ulikuwa hujui inakuwa ngumu kujua. Sasa haya mambo yote tayari yanaanza kuleta mkanganyiko mkubwa, na ndio maana ukifuatilia zaidi unaanza kuja kukuta hili swala la utatu linaanza kuleta changamoto, na linakuja kuleta changamoto kwa sababu gani? Utatu maana yake nini? Tunapozungumzia utatu, je, ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndio utatu, ama utatu ni Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mwana? Je, utatu unaozungumziwa hapa kama mwana Gospel Corner, wewe unaelewa kitu gani? Na katika uelewa wako wa huu utatu, je, Mwalimu Ndacha yuko sahihi au hawa walimu wengine wa Tanzania, kwa mfano Jeffrey Masawe au wakina Mwankemwa, je, wao wanachokitetea kwamba utatu ni sawa, wako sahihi? Je, kama wewe unayajua maandiko, ni namna gani unaweza ukajieleza kuhusiana na utatu na kwa namna gani wewe unauelewa? Tumeona kwa mfano Jeff Masawe na Mwalimu Ndacha wao hawaamini swala la utatu. Hii ni kutokana na upembuzi wao waliofanya kwa muda mrefu. Hatuwezi kuwajaji, siwezi kuwajaji, lakini je, ni maandiko gani yanayotuthibitishia kwamba utatu ni swala ambalo sio la imani kama tulivyokuwa tunalifikiria? Na je, kama wewe mwana Gospel Corner, ni jambo gani ambalo wewe unaliona kabisa kwamba hawa watu aidha wanaenda tofauti ama hawaendi tofauti? Ninaombeni komenti zenu hapa chini tuweze kujua na tufike pointi tujue kwamba je, hili swala tunakoeliendea na tulikofikia, je, lina afya kwa kiroho chetu? Na je, katika maandiko yetu liko wazi? Na kama haliko wazi, hili swala limeibukia kutoka sehemu gani? Je, ni theolojia ambazo watumishi wetu wanaenda kusoma ndio zinaleta mabadiliko haya ya kibibilia na kimaandiko, au ni namna dunia ambavyo sasa imefika kwamba tunaanza kubadilisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa si mambo ya kuweza kuleta mijadala, lakini sasa yamekuwa ni mambo ya kuleta mijadala. Kumbuka kwamba hapo nyuma kulikuwa na mazumishano makubwa kati ya Waislamu na Wakristo, lakini hizi mada zimehama, tumebaki Wakristo utatu mara utatu, mara watu wa utatu na watu wasio wa utatu. Je, shida iko wapi? Na katika hii shida, je, wewe unaona ni jambo gani ambalo watu wa utatu wanaotetea utatu wanalikosea na watu ambao wanapinga utatu wanalikosea? Tunaomba komenti zako hapa, pia jaribu kushare, kulike, kwa kama ni mchungaji wako muulize vizuri, kama ni una mtumishi ambaye anajua maandiko muulize vizuri, ili swala ukweli wake uko wapi. Je, tumechanganyikiwa na theolojia? Kwa sababu haya mambo yameibuka baada ya watu wengi hivi karibuni kwenda kusoma na kufahamu mambo mengi kuhusiana na theolojia. Na kwenye theolojia wanaposoma hawasomi Biblia tu, kuna baadhi ya vitabu vya nyongeza ambavyo wengi wanafundishwa na wanakuja navyo, na kwao wanakuja na vitu ambavyo hata walikuwa hawavijui mwanzo nje na Biblia. Je, ni matokeo yake ambayo yanatokea sasa hivi? Je, ni mabadiliko ya watu kuijua Biblia sana?
Tunaomba komenti yako hapo pia. Usisahau kusubscribe kama wewe haujasubscribe, subscribe, like, share, comment. Tunaomba Mungu akubariki sana na karibu sana Gospel Corner. Amen.